Ebane, welcome again. Naitwa Mr Akilikubwa na leo naongelea kosa la tatu katika ile countdown yetu ya makosa 100 ambayo wanafanya wafanyabiashara, na kosa namba 3 leo ni kubagua mitandao ya kijamii. Yaani bana, wafanyabiashara, kati ya kitu ambacho huwa wananishangaza ni kubagua mitandao ya kijamii, na wasichojua ni kwamba unapobagua mitandao ya kijamii unawabagua wateja wako, yaani unawapoteza wateja wengine, lakini unakuwa unang'ang'ana na wafanyabiashara wako wengine kuvutana kwa wateja fulani ambao unang'ang'ania nao kwenye mtandao fulani. Na hii ni kesi kubwa ambayo nimekuwa nikiona wafanyabiashara wengi wana zile personal feelings, yani wana zile mambo, yani mambo binafsi. Unajua kwamba ile mimi siuamini mtandao wa Instagram au mimi mtandao wa Facebook ni mtandao fulani hivi wa kishamba, kwa hiyo hataki kufanya biashara kwenye Facebook. Usichoelewa ni kitu kimoja, biashara bana, biashara haihitaji kufanyaje kuamini feeling zako. Biashara unatakiwa kuwasikiliza wateja wako. Kwa lazima ujiulize wateja wako wanapatikana wapi, ndicho kitakachoamua uende kutumia mtandao upi wa kijamii. Sawa. Na hii ni kesi kubwa ambayo hata ukiingia Instagram sasa hivi unaweza ukaona wafanyabiashara wamekuwa hivi, wamekuwa wengi sana, na ukienda kwenye Facebook unaweza ukakuta yani wafanyabiashara ni wachache sana. Maanake nini? Kwenye Facebook kumbe kuna wateja wengi sana kuliko Instagram ambapo kuna wafanyabiashara wengi. Ndio maana unaweza kuona ushindani umekuwa mkubwa Instagram. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo walifanya ni kubagua mitandao. Unapobagua mitandao, maanake unajitenga na wateja wako. Kwenye kanuni ya kibiashara ni tunafanya biashara sehemu ambayo kuna watu wengi, sehemu ambayo kuna wateja wetu wengi. Kwa hiyo lazima kabla hujaamua kwenda kwenye mtandao fulani, fanya utafiti kwanza ili ujue ni mtandao upi ambao utakupa matokeo mazuri. Kama ni Facebook, basi wekeza nguvu katika Facebook. Kama ni Instagram, wekeza nguvu katika Instagram. Kama ni LinkedIn, kama ni Twitter, kama ni wapi, whatever, weka nguvu katika mitandao ambayo umeshafanya utafiti na ukajua inakupa matokeo. Usijaribu tu siku moja afu ukakimbia. Sawa? Au usijaribu tu Facebook siku moja ukakimbia. Usijaribu Instagram siku moja ukakimbia, ukasema no, huko hakuna wateja wangu, huko kuna wateja wangu. Fanya utafiti wa kutosha, balance matokeo unayoyapata. Kwa hiyo kuanzia leo usibague mitandao, tumia mitandao yote vizuri. Naitwa Mr Akilikubwa, nifuate Instagram, Facebook natumia Mr Akilikubwa, lakini YouTube na Telegram nenda ka subscribe sasa hivi, natumia Mr Akilikubwa pia. Tukutane tena next time kwenye kosa namba 4.